Hali ya ukavu, mtazamaji, inatarajiwa kuendelea kushamiri katika maeneo mengi ya nchi isipokuwa sehemu chache za mwambao wa pwani ambako kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco. Maeneo ya Bomet na Narok kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua leo usiku, na itakapotimu kesho asubuhi, vipindi vya jua vitashamiri katika maeneo mengi ya nchi kuanzia kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na Isiolo, na pia maeneo ya Rift Valley, maeneo ya kati na maeneo ya Nairobi. Lakini mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache za kaunti ya Mombasa. Tukiangazia jinsi hali itakavyokuwa nyakati za alasiri, ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kushamiri katika maeneo mengi ya nchi, lakini maeneo ya Kisii, Kericho na Narok kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache, hasa katika kaunti ya Mombasa. Tukiangazia viwango vya joto, ni kwamba kaunti ya Mandera itafikia nyuzi 37, maeneo ya Lodwar kutafikia nyuzi 36, kaunti ya Nairobi itanakili kati ya nyuzi 26 na 16. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho majaliwa yake Maulana, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Alamsiki.